Ni sio wazalendo na maneno mengi ambayo yanafifisha ile kazi na hali ya utetezi wa haki za binadamu Tanzania. Tumeona sheria kandamizi zimekuja zimebana kabisa, sio tu hata upande wa asasi za kiraia, lakini mpaka hata upande wa vyama vya siasa. Kwa ujumla, ile hali ya watu kusimama na kutetea haki za binadamu Tanzania kama mnavyoifahamu, tumekuwa tunaitumia huko nyuma, sasa hivi kidogo imeminywa. Uoga umekuwa ni mkubwa sana, lakini watu kufanya kazi zao zile ambazo ziko kikatiba, kisheria, umesajiliwa kama asasi kwa ajili ya kutetea haki, unaogopa kusimama mbele kuzungumza kwa sababu unaogopa kitakachokufuatia. Hayo ndio mazingira ambayo tulionayo. Nyinyi waandishi wa habari ni watu ambao mnafahamu, hata nyinyi wenyewe mmekuwa waoga, mnakuwa waoga hata kutuita watu wengine kama sisi kuja kuzungumza kwenye vyombo zenu, kwa sababu mnafikiri labda mkituita sisi mnaweza mkafungiwa vyombo. Kwa hiyo uoga umekuwa ni kila mahali, na vyombo vyote ambavyo vilikuwa vinapaswa kutoa taarifa mbalimbali za ukiukwaji wa haki za binadamu zimekuwa zinaogopa. Kwa mwaka jana tu tumeona matukio zaidi ya 52 ya watetezi wa haki za binadamu kupata matatizo. Wengine wamekamatwa, wengine wamefanya vitisho mbalimbali, tumeona wengine waliopotea na matukio mengine yote. Kwa hiyo matukio hayo yote, kati ya hayo 21 ni matukio ya kukamatwa, arrest, arbitrary arrest. Watetezi zaidi ya 21 wamekamatwa, lakini wengi wao kesi zao zimeishia kutupiliwa mbali na mahakama kwa kukosa ushahidi, na zingine nyingi tumezishinda. Nadhani nyinyi mnafahamu kesi za kina Nondo na wengine nyingi tu ambazo tumekuwa tukizisimamia. Wengine ni waandishi wenu, tunaendelea kusimamia kesi kama za kule Kibiti, yule ni mwandishi wa Njombe kule aliyekuwa ametoa taarifa za TANESCO na nini, lakini mwisho wa siku sasa hivi ana kesi na wengine wengi. Hao wote sisi tunawatambua kama ni watetezi na wanapaswa kufanya kazi zao vizuri. Lakini pamoja na hayo, sheria za kamili zipo. Tunashukuru kwamba tunapokemea baadhi ya mambo.